Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Nillan. Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Nillan. Na hapa Zari the Boss Lady bwana kaweza kumfanyia kitu Nillan ambacho kimeweza kuzua gumzo kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Ni kwamba Nillan bwana na yeye amesukwa. Zari the Boss Lady pia na yeye kamsuka Nillan. Unaona bwana, so kama tu ambavyo ilivyo kwa Nasibu Junior, tunaona kila siku anabadilisha mitindo ya nywele vile babake ambavyo akinyoa, basi Nasibu Junior pia Tanasha Donna Oketch anamtengeneza kama babake, kwa sababu sina mapacha na watu walishapitisha hilo kwamba yule mtoto anafanana kweli na babake Diamond Platnumz. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kila kukicha manake anajaribu kutengeneza style ya nywele ambayo inafanana sana na ya Diamond Platnumz kwa NJ. So imekuja pia kwa Zari the Boss Lady, naye pia ameona isiwe kesi kama issue wanazungumza eti Tiffah ndo anafanana sana na babake, Tiffah ndo mwenye sura babake na nini. Nillan sio wa Diamond Platnumz, Nillan sijui wa Ivan, Nillan sijui wa nini nini. Basi naye ameamua kumsuka, alafu watu wafananishe sasa kwamba bwana yule wa Kenya mnayesemaga kwamba ni pacha wa Diamond Platnumz, kwa vile waga anasuka vipi na huyu sasa hapa amesuka, alafu mfananishe sasa na Diamond Platnumz. Waja bwana kwenye comment section wameweza kutiririka comment nyingi sana baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Na hapa mimi nadhani kabla ya yote tuiangalie kwanza hiyo video.
You.
This woman caught her husband cheating on her right before her wedding.
Let me see your pretty face, love.
This Bolivian woman was waiting to get married.
One more time. I see you, but whoa. You.
This woman caught her husband cheating on her right before her wedding.
Let me see your pretty face, love.
This Bolivian woman was waiting to get married.
One more time. I see you, but whoa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema pia kwamba kwa nini yani wanamsuka mtoto hivi jamani, ila hapa kafanana kweli na Diamond Platnumz. Au kafanana na nani? Maana waja hamkosagi la kusema. Yakaja akasema anapambana kweli mtoto afanane na Diamond, lakini wapi? Kwa sababu kwamba yani mnashangaza sana. Sasa mnabisha kisa mtoto kaambiwa amefanana na babake. Sasa ubaya uko wapi? Yeye kafanana na babake ama kuna mtu amesema NJ hafanani na babake? Binadamu bwana, mbona tuna roho mbaya kiasi hiki? Anasema kwamba ama kuna hatia yeyote ambayo huyu mtoto kuambiwa amefanana na babake kwamba ama kuna hatia yoyote ambaye huyu mtoto anapata akiambiwa anafanana na babake? Hebu punguzeni chuki zisizokuwa na msingi bwana. Yakaja akasema Nillan nikafanana na dadake Tiffah kila kitu kasoro jinsia tu, miguu, midomo, macho. Hebu acheni kujifanya vipofu, na haitatokea mtoto yoyote akafanana na Tiffah kuliko Nillan. Na hata Nillan akifanana na kaka yake ni sawa, maana si ni tumbo moja na wametoka wote tumboni kwa Zari the Boss Lady. Mlivyo panic sasa. Du, anasema hizo sifa za NJ za upacha zinamsaidia nini? Na mama yake wako wapi mpaka leo? Mbona hatuwaoni Mbezi? Anasema hata huyo NJ anafanana sana macho, miguu na mama yake sana. In short, hakuna DNA ya mzazi mmoja duniani. Hovyo kabisa nyie. Alafu kwani ni mara yako ya kwanza kumuona Nillan kasukwa? Anasema kwamba naona umepanic sana. Mbona huyo mtoto anasuka toka ana mwaka mmoja? Yaani umeumia sana na huyo mtoto kama vile wewe ni Tanasha Donna Oketch. Yaya sasa. Basi sikia ulichotakiwa kwamba basi haya sasa basi sikia ulichotakiwa kusikia, hajafanana na Diamond Platnumz, sio mtoto wake. Haya sasa fanya faster, mwambie Diamond Platnumz amkatae huyu mtoto ili pia uongeze mamilioni kwenye akaunti yako. Aise, comment ndefu kweli kweli. Akaja akasema kwamba walivyopaniki basi utafikiri inaongeza majumba, pesa, magari huko kwenye kufanana na Diamond Platnumz. Heta wa Zari the Boss Lady wote ni wahovyo sana. Sasa walifikiri mama Dangote angemkubali huyu Nillan kama asingekuwa anamfanana na hata kidogo na Diamond Platnumz. Yakaja akasema kafanana na Ivan bwana, copy and paste.
Akaja akasema sasa shida iko wapi akifanana na Ivan copy and paste. Anasema umeona Watandale wamemkana kama yule wa Bongo. Akaja akasema sasa kama wamefanana na Ivan ndio inakusaidiaje kwa mfano? Kwani kuna mtu aliyelazimisha afanane na Diamond Platnumz ama ni ushamba na chuki na kusumbua eti kafanana na Ivan? So tukufanyeje ama cha ajabu ni kipi? Kwani Ivan hakuwa mtu? Mna hasira nyie, kisa wenu kakataliwa. Anasema simtafute kingine kipya jamani. Maana kila kukicha ni hicho tu, ili hali bado anapendwa na babake. Anaitambua kuwa hii ni damu yake kweli kweli. Nyinyi endeleeni tu kumsakama na mambo ya kijinga. Yeye mapenzi kwa babake anapata. Sasa mjinga hapo ni nani kama sio nyie msiojielewa, wapumbavu wakubwa msiokuwa na makazi wala akili za kufanya vitu vyenu vya msingi. Huyu akaja akasema kwamba shangaa wewe ndugu yangu, shangaa wewe mwenzangu, maana wanamsakama kweli mtoto, utadhani kuna mahali alisema lazima afanane na Diamond Platnumz, na wanajua kabisa kwamba kafanana naye, lakini kwa sababu zao za chuki ndizo wanasema, ndio wanasema ujinga wao. Sema mimi kitu ambacho nimependa hapa ni wanachambana, alafu kila mmoja kaandika vizuri, yani unasoma safi. Kila kitu kiko on point. Watu wamesoma, watu wameenda darasani, shule ipo, mtu anaandika Kiswahili kilichonyoka safi. Okay? Sasa kwamba wewe naona uko na hasira sana na Zaza Boss Lady na wanaye. Sasa kama kamsuka si mwanaye, hebu nenda kamsuke wa kwako. Kwanza alishawahi kumsuka hivyo. Hayo ni marudio tu. Achana na wanaye, pambana na wakwako. Zaza Boss Lady hawakuhusu. Sasa kwamba anamshangaa, yani waja bwana kila siku anajipya. Kwani akimsuka analipa pesa ya msusi ni nani? Au ndo shida yako ujaze watu ili upate matangazo? Noma kweli kweli. Noma kweli kweli. Watu wana hasira, watu wana shida, watu ni wa moto. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini pia kwa usisahau kuweka comment yako hapo chini uweze kuzungumza kwamba Nillan bwana anafanana na Diamond Platnumz au la.